Mtazamaji, wakazi wa kituo cha biashara cha Loboi katika kaunti ya Baringo wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la viwango vya maji ya ziwa Bogoria. Wakazi hao wana wasiwasi kuwa ziwa hilo lenye maji ya chumvi huenda likaungana na ziwa Baringo ambalo maji yake hayana chumvi. Kuongezeka kwa maji hayo katika kipindi ya miaka kadhaa iliyopita kutokana na mvua kubwa kumesababisha mamia ya familia kuhama makazi yao, mbali na hatari ya wakazi hao kushambuliwa na wanyamapori. Barabara zinazounganisha maeneo ya Loboi na Sandai zimefunikwa na maji, jambo ambalo limetatiza usafiri na shughuli za kila siku za wakazi.
When you look deep, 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 several meters ahead, you can see a dispensary which is now submerged. It was functional with all the apparatus and all the facilities that are required, including a staff quarter. That is completely gone.
Hapa ilikuwa center, ilikuwa stage ya magari, ilikuwa center. Hii center yote unaona maji imekuja, I think around 6 kilometers. Ime displace hii rising of water ime displace 7 villages.
Na maji imejaa kwa muda ya miaka 5-6 tangu ilianza kutoka ndani ya leki na kusonga nje. Na hii muda yote nilikuwa niko hapa. Inasonga, mvua ikikatika kidogo inarudi ndani.
Freshwater lake in Lake Baringo might merge with the alkaline lake of Lake Bogoria. So now we have to ask our scientists, our professionals, to come and carry out a study on this area so that we can see what are the short-term solutions to prevent water from this other side, the fresh water from this other side, from going to the alkaline side.